Kuwa kama Yesu, sehemu ya kwanza. Hii ni kesha. Tunamwomba Mungu kuivunja mioyo ya jiwe. Mioyo yetu wenyewe itakuwa miangavu zaidi. Tutakuwa na urahisi kwa kuona dhambi zetu wenyewe. Kwa njia hiyo baraka ni zile zile. Dondoo nyingine, dondoo nzuri sana hii, sikiliza. Mahali popote palipo na uhai kuna raia ufalme wa Mungu, kutakuwa na ongezeko la ukuaji, kutakuwa na mabadiliko ya mara kwa mara, kuchukua na kutoa, kupokea na kurudisha kwa Bwana vilivyo vyake. Mungu hufanya kazi na kila muumini wa ukweli. Nuru na baraka anapozitoa huzitoa tena kwa kazi anayofanya, na kila atoae kwa kile alichopokea anaongezewa zaidi ya aliyopokea. Anapozidi kutoa, karama za mbinguni hutoa nafasi kwa mikono mipya ya neema na kweli kutiririka ndani ya nafsi, kutoa kwa chemichemi iliyo hai. Nuru kubwa, kuongezeka kwa maarifa na baraka vinakuwa ni vyake. Kazi hii ambayo inahusisha kila mshiriki wa kanisa ndiyo uhai na ukuaji wa kanisa. Kupokea na kutoa, kupokea na kutoa. Kila mara ukipokea, nenda kafundishe, nenda katoe, ili uzidi kwa baraka siku zote za maisha yako.